Yesu makofi mazuri. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele? Have a seat. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tu nipatie dakika 5. Nawaambie huyu shetani wa Alisa asimwambie this is my time, it's not your time. Na huyo shetani wa usingizi ambie this my time is not your time. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu naenda kuzungumzia kwa ufupi. Nakwambia tena sitaki kuchukua muda, only 5 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na tuingie kwa mchango yetu kwa hiyo grupu ya kwanza, na tuombe tuende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukae kwa maombi kuanzia kesho. Kama utaweza ama kama utajitahidi, unaweza kufunga masaa siku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya open air ambayo tuko nayo Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ya kwamba Mungu atatenda na Mungu atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hujui baraka huwa zinakuja kwa njia gani, jifunze kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumtolea Mungu. Treasurer, unafanya nini? Hiyo ni kikapu. Hiyo ni kikapu. Iko wapi kikapu? Sasa nimechukua sadaka kuibeba kama mtoto mdogo changa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kumtolea Mungu ili na wewe pia baraka zako ukakutane nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakosa kubarikiwa alafu tunalaumu Mungu. Tunakosa kubarikiwa tunalaumu wachawi na waganga. Kuna watu wanapigana na wewe ili usifaulu. Kwa nini wewe usitumie, usiwe na ufahamu, uwe katika ulimwengu wa kiroho? Wale ambao wanapigana na mimi wamejisacrifice kwa njia gani? Ndio maana mimi nikijaribu kuinuliwa sioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mimi nikijaribu kuinuka ninaona tu bado naregeshwa chini. Hakuna point nimeongea.
Amen.
That is my pointless. Hakuna point nimeongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nikasema ukiona mtu apigi makofi, ukiona mtu aseme ameni, endelea kukaribisha shetani kwa maisha yako. Mimi nakuhubiria, mimi naenda. Kubali kuwa kondoo ya kunyenyekea na kusikiza kuliko uwe mbuzi ambayo wakati ukifika wa Ramadhani kama hii imepita inaanza kulia kwa maana inajua inaenda kuchinjwa. Mpaka hata wengine wanachinjwa wala ambao hawakuwa tayari, wala ambao hawakuwa wametayarishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaonanga hata wale Waislamu ama wale matajiri ambao hawana uwezo sana, unapata amechukua mbuzi mchanga, yani mtoto wa mbuzi. Kwa nini hana hizi? Wanatanganya wakisema ile changa ndio iko nyama yake iko soft. Uongo, hawana hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nakusaidia Na wewe pia utakuja kusimama ukishuhudia mahali ya kwamba hangelikuwa mtumishi wa Mungu, mimi singelifika mahali nilipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama amekuwa hapa mgeni juzi, nimekutana naye kwa ushirika Friday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilisema kama hautakuwa na imani, kama hautanyenyekea, atafuta mchungaji mwingine unyenyekee. Kwa maana hapa kama kunyenyekea umeshindwa, sasa atakubarikiwa utaona.